Imekuwa na uchungu kiasi gani licha ya kuwa na matumaini kuelekea kwenye mchezo huu kwa kutokana na sajili ambazo zimefanyika hii leo?
Kwa kweli ni maumivu unapofungwa kwenye klabu bingwa mechi tatu zote unapoteza, nyumbani unapoteza, ugenini unapoteza. Yani kwa kweli inasikitisha sana, inatia uchungu sana kama sisi wana Simba Sports Club ambao timu yetu huwa tunaipenda inapoenda na sie tupo, lakini kwa sasa hivi kwa kweli inatusikitisha sana kwa sababu hatupati matokeo, iwe ligi kuu iwe klabu bingwa, matokeo hatupati. Kwa hiyo mimi niseme tu yani kwamba kwa sasa hivi viongozi kama viongozi tumewatupia sana lawama, wakina Mangungu tumewatupia sana lawama, waangalie wachezaji wetu nini kimewapata wachezaji wetu, nani anawaloga, watu wajitathmini kama viongozi. Sisi kama mashabiki sawa, tuna uwezo wa kuwalinda wachezaji wetu, lakini tutawalindaje wakati mwambatano na viongozi wetu hatuna? Kwa hiyo kwa kweli nasikitisha sana. Leo hii Shomari Kapombe alikuwa ni Shomari mwenye kasi, mwenye kutoa cross za maana na watu akamalizia tiktaka SAKO ya SAKO ndio yeye alitoa nini assist. Leo hii Shomari Kapombe ndio huyu anazungukwa na mtu ambao yani sijui kamzungukaje mpaka anaenda kuscore goli, anafunga goli. Kwa kweli, na kama ni kuchoka basi tumtafutie mbadala angalau Shomari Kapombe aweze kupumzika, alafu kashatumika sana timu ya taifa yeye, Simba Sports yeye, kwa hiyo kashatumika sana kwa kweli. Tunaomba tu kama viongozi wamtafutie mbadala ambao wanaweza akafiti katika nafasi yake.
Sasa kwa maana hiyo mnathibitisha kwamba nyinyi ni wagawa utamu mashuhuri kwenye michezo yote mpaka sasa.
No doubt, hatuwezi kukataa kwa sababu ni kweli tunagawa utamu. Huwezi kukataa kwa sababu watu tunagawa utamu. Kama watu wanajipigia tu nje, ukija ndani ligi kuu watu wanajipigia tu wakina Azam, tukienda huko nje watu wanajipigia tu wakina Esperance Tunis. Kwa hiyo sisi ni wagawa utamu, tukubali jina, tusikatae jina mpaka viongozi watakavyojirekebisha wao wenyewe, ndio ili jina la kugawa utamu liishe.
Lakini wenzenu walipongeza kwa kile ambacho watu viongozi walifanya kuwarejesha baadhi ya wachezaji wazuri, kwa maana ya kwamba Clatous Chota Chama. Lakini wewe kwa nini unasema hivyo mzee wangu?
Kaka, Chama tunajua legendary mkubwa. Amecheza mpira Simba kwa mafanikio makubwa, yaani mpaka Chama unamwacha kwa sababu ya kwa ile spidi yake yeye unamwacha, alafu unamrejesha tena, yaani ni kukosa maarifa, yaani umekosa maarifa yote mpaka unamrudisha yule. Mimi kwangu mimi Chama bado hajawa best kwangu, bado hajawa best kwangu. Kwa kurudi kwake Chama kwangu mimi kama SAKO Simba nasema bado Chama bado hajatuofa kitu, kulingana na tumekosa maarifa yote kutafuta wachezaji. Chani imepita, AFCON imepita, bado wewe unatafuta mchezaji ambaye anaenda pale alipokuwa nyuma mwiko alikuwa anzi, alikuwa anatoka benchi, ameenda kule kidogo akaanza kulingana na timu ya kule Singida ni changa ni ndogo, ndio maana akawa anaanza. Kiwango kipi alichokionyesha mpaka arudi kwetu Simba? Mimi nasema kwamba kuna wachezaji ambao walienda wakarudi, wakina Emmanuel Okwi walienda wakarudi, wale wameonyesha, kwa sababu Emmanuel Okwi alikuwa mshambuliaji mmoja hatari sana, na alivyoenda kule alivyorudi makali yake alikuwa yale yale mpaka na staff soka. Kwa hiyo kwa kurudi kwake Chama Simba Sports Club ni viongozi kukosa maarifa kwamba ni kwa nini hatuna mbadala, kwa hiyo bora tumrudishe tu. Kwangu mimi Chama no best, so best kwangu.
Kwa maneno hayo ni kwamba hatua sasa hii kuelekea kwenye hatua ya robo fainali, tuseme mwendo tumeumaliza.
Kama umepoteza pointi 9 utazitegemea hizo mechi tatu zingine. Wapi nani atakuletea pointi 9 utazipata kwake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bora hata ungetoa suluhu ukaja huku ukaja ukamkanda angalau ukapata pointi ngapi? Pointi 4 kwake. Alafu tuanze kuangalia sasa mahesabu mengine ya calculator. Sasa kama calculator imeshakataa hapa, unaenda kutafutia calculator wapi? Hakuna tena. Mimi niliwaambia wale sio Vipers. Sawa, sajilini wale tunaowafuata kule sio Vipers. Uzuri wake sasa hivi ni vyema. Mchezaji kashacheza Klabu bingwa, ukimsajili dirisha dogo anacheza tena kwako. Mambo yamekuwa free kabisa. Leo huyu unaenda kumrudisha Chama, atakuofa nini? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Lazima tukae viongozi, wakae viongozi wajitathmini. Si tunapitia magumu kwa sasa hivi. Tunapitia magumu tena sana. Nyuma mwiko nayo wana pointi 4. Bado sisi hatuna pointi hata moja. Hebu tizama, nyuma mwiko amefungwa jana goli 2 na sisi tuliofungwa goli 1. Yaani ubora uko wapi?
Nani mwenye furaha?
Mwenye furaha ni nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndio ana furaha, sisi hatuna furaha yoyote. Wewe una point hata moja, una furaha gani? Ni kitu ambacho yani tunaongea tu wengine kwa kuwatetea fulani bini fulani, viongozi ni wazuri, viongozi ni wazuri. Tunaongea tu ili mradi tuongee, lakini tunaopitia sisi wana Simba, machozi yetu yako rohoni mwetu. Tunaumia na tunalia sana kama wana Simba, tunalia mno. Hakuna mwana Simba sasa hivi mwenye tabasamu. Sasa hivi nina miaka 45, sasa hivi nakuwa kama na miaka 55.
Acha bwana.
Kwa kweli.
Futa machozi SAKO basi.
Wallahi nakwambieni tunaumia sana. Maumivu tunayoyapata sisi ni makubwa sana.
Unaumia.
Viongozi wanatakiwa watuangalie, sisi tunaumia, tunaongozana na Simba, tunanunua jezi. Umeona bwana, Simba ilipo na sie tupo. Kasoro huko mbali tu ilipoenda nani Tunisia. Lakini huku kote Tanzania sisi tupo na Simba. Hii leo tumetoka kwenye hamasa, lakini bado tuna Simba yetu. Tumekaa hapa Dumila kwa ajili ya kuangalia mechi. Ili tu stay tu tuangalie mechi then tupite na safari yetu tuliyokuwa nayo. Kwa kweli inatuuma sana.
Maana safari imekuwa ngumu tena.
Safari ni ngumu. Yaani safari kwa sasa hivi tunakaa kwenye gari, bora tusinzie tu. Huwezi kuingia hata kwenye mtandao. Utaingia ufanye.
Tumeona sajili nyingi zimefanyika kwenye kikosi chako, kuchana hiyo ya Chama ambao umezungumza, golikipa mpya umemweka, kuna mshambuliaji pale anaitwa Gaye pia umemweka, Kibabage mmemchukua, bado hawatoshi kuirejesha Simba kwenye ubora.
Labda tuwape mechi kadhaa kadha, kwa sababu kwa sasa hivi kwa kweli tumeona wachezaji ni wazuri. Kama muunganiko utakuwa ni mzuri, basi watatuofa mambo mazuri. Ila tuanze, bahati mbaya wameanza kubayo, wameanza kwenye klabu bingwa. Mechi yao ya kwanza wameanza kwenye klabu bingwa. Tuwape muda wachezaji, kama watatuofa kitu kwa hizi mechi ambazo zimebaki, basi wapambane angalau tuambulie angalau hata pointi 5 au pointi 6.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hajawahi kuwa na uzalendo. Hiyo anasema umeshuka umeenda wapi? Kwa sababu hajawahi kuwa na uzalendo hata siku moja na Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba, siku leo tumeiombea timu yetu na Mungu atatusaidia siku ya leo tutapata ushindi. Mimi Yanga akifungwa hata mara 5, mara 10, hata mara 100 haiwezi kuniuma. Maana na wao sisi tukifungwa waga wanafurahi. Kwa hiyo sisi tunatamani leo tushinde ili tuwanyamazishe siku hii ya leo ya
Kikosi unacho?
Kikosi kipo.
Kikosi cha kumfunga Esperance de Tunis unacho?
Leo tuna Chama leo. Chama ambayo yeye ndio analainisha. Huku Kibisawala, huku kuna Soa, hapa chini kama kawaida. Hapo ukiangalia kipa leo Abel yule ndio tunamsimamisha.
Hussein Abel.
Yeah. Ni Simba imeenea na leo kwenye benchi wameenea. Na mwalimu leo atakuja na mbinu mpya kabisa ambayo watu hawakuitegemea. Kwa hiyo siku hii ya leo tunategemea ushindi mkubwa tu. Sisi kwetu tukipata kule sare au ile goli moja ni ushindi mkubwa kuliko unaofikiria. Na tukishinda hiyo mechi, kumbuka Simba anaenda moja kwa moja. Maana hizi mechi zingine zitakuwa ziko mteremko. Tukienda Petro de Luanda Angola tunashinda tena mechi. Alafu tunasubiria Dar es Salaam Express wakija tunamalizia mchezo hapo. Simba anavuka na point 9. Biashara inakuwa imeishia hapo.
Maono yako umeona nini kama mchungaji?
Kuna maono nimeona hapa, ndio maana nakwambia hivi. Mpaka half time naona inaenda bila bila. Alafu Simba atapata goli kipindi cha pili. Ndio kitu ambacho nimekuwa na mida hii. Ndio maana nikasema nikuite nikwambie kitu ambacho nimekiona. So baadaye nasema si mchungaji ulisema, nimeamua kusema mapema ili mambo yawe wazi. Simba anashinda goli moja siku hii ya leo. Hii hifadhi goli moja siku hii ya leo.
Simba anashinda goli moja
Hii hifadhi ndio utasema nilikwambia. Mchungaji alisema.
Dakika 90 mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Na ubao utaonyesha Simba 1 Express de Tunisi 0 au nil.
Esperance
Ndio hii siku ya leo itakachotokea.
Sawa mchungaji.